Kuna bwana mmoja alikuwa amekaa na mkeo, azungumza kwa furaha, asoma tarikhi ya Umara almuslimin, wale viongozi wa Kiislamu waliopita. Amsomea mkeo akafikia kwenye daula Abbasia. Katika daula Abbasia wale wa maamiri walikuwa na ma nicknames zile laqab, wakiitwa alqab, wengine mutawakkil billah, mwingine mu'tasim billah. Yule akamwambia mkewe, ningekuwa mimi katika Umara Abbasia, wewe ungenichagulia jina gani? Akamwambia ningekuchagulia waliyadhu billah. Hawezi mwanamke kujizia hisia zake, ona, hawezi. Akamwambia mbona kubwa sana baya hilo, iyadhu billah, maana kimini mwovu kiasi gani mpaka kupewa neno unalompa shetani, audhu billahi minash shetani, wanaambia mimi. Akamwambia basi chagulia lingine. Akamwambia ashakwa lillah, ashku bathi wa huzni ila Allah, kama alivyosema Yakub alipo mtoto wake Yusuf alipoambiwa yani ameliwa na mbwa mwitu, alisema nashtakia huzuni zangu na dhiki zangu, namshtakia nani? Sasa amwambia mumewe, jina lako nitamwambia Mungu na kushtakia huyu. Kuna kheri hapo? Hivi ndivyo huwa baadhi ya waume wapo, hana namna, lakini dhiki yako nayo, na lau atapata mahali ya kufungua mdomo wake, basi itakuwa ni kinyume na sura ya yule mume inavyoonekana nje. Aonekana mtu mzuri, lakini kumbe nyumbani kuna mengi mabaya ambayo yule wanawake zetu wanavumilia. Lakini waangalie wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasemaje kumuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sayyidatu Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha. Bi Khadija ummuna, mama yetu Khadija bintu Khuwailid asemaje kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini? Khadija alikuwa ni mwanamke dhatu nasabin wa mali, ni mwanamke mwenye nasaba kutoka kwa mwanamke wa Kikureshi, tena mwenye heshima, mfanyi biashara, mwenye mali. Waonaje mke wako awe ni atoka kwenye ile royal family, tena ana mali, kisha amekuandika kazi, hapo bala yake itakuwaje? Lakini muangalie Khadija asemaje, pamoja kuwa yeye ana sifa hizi za ubora, lakini alipokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoolewa na Mtume, Mtume amekuja kutoka ghari Hira, ababaika kwa namna alivyomuona Jibrili ni kiumbe kikubwa. Mtume hajawahi kuona kiumbe kama kile. Yuaja akibabaika akisema laqad khashitu ala nafsi, najiogopea, nimepagawa mimi, nimepata jini sijui nini. Bi Khadija ambia kalla la yukhzika Allahu abada, tulia Muhammad, wewe Allah hawezi kukuingiza kukutupa, hawezi kukuacha katika dhiki yoyote, wewe huwezi kufikiwa na shari wewe. Kwa nini? Hapa Bi Khadija Uislamu haujaja, lakini tabia ni jambo kama tulivyosema khutba za nyuma, ni kitu kilichorasik katika moyo wa mwanadamu kinachomtengeneza ima afanye mazuri au afanye mabaya. Kwa hivyo ni kitu kipo katika nafsi ya mwanadamu. Khadija amwambia Allah hawezi kukutupa. Kwa nini? Innaka la rajulun tasilu rahim, we ni mtu unayeunga kizazi chako, unapenda familia yako. Watahmilu lkalla, wewe ni mtu unayebeba mazito. Wataksibu lmadum, na yale ambayo hayapatikani kwa watu wewe unayatafuta katika mazuri. Watakri dhaif, wewe una wakirimu wageni hayapatikani kwa watu wewe unayatafuta katika mazuri. Watakri dhaif, wewe una wakirimu wageni. Watuinu ala nawaibi lhaqi, vile vile wewe unasaidia katika kila mtu kuifikia haki, wewe uko kwenye msimamo wa kuitetea haki. Hizi ni tabia nilozipata kwako, na tabia hizi mwenye nazo Mwenyezi Mungu hamtupi. Subhanallah, huyu ni Khadija, mke ambaye waishi na Mtume na Uislamu ndio waja haujakuja, lakini kama mwanadamu mwenye akili mzuri anatambua tabia njema, akazitaja sifa za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tena mwanamke mwenye uwezo, mwanamke anayetambulika, mwanamke mfanyibiashara, lakini akawa anamwezi Mtume kwa tabia yake njema.